Ya kuwa balozi kwa huyo aliyemteua. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama anaonekana kuwa anafaa machoni pa watu wengine, lakini machoni pa yule aliyemteua kuwa balozi, maadamu amekwenda kinyume naye na anapingana naye, atakuwa hana sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa haya ni mambo ya dunia, lakini sisi ni mabalozi wa mbinguni. Tunamwakilisha nani? Kristo. Tunamwakilisha nani? Kristo. Tunamwakilisha nani? Kristo. Tulikuwa tunazungumzia kwa hoja ambayo iko mezani leo, habari ya swala la corona. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe kama watumishi wa Mungu aliye hai, hatutakiwi kuwasilisha mawazo yetu katika jambo hili. Kwa nini? Sisi kama mabalozi, wanasayansi wanapokosa jibu, tunatakiwa tuwasilishe mawazo ya mfalme wetu na Bwana wetu na rais wetu na mtawala wetu aliyetutuma. Yeye aliyetuandika kwa mabalozi ndiye tunayetakiwa kumwakilisha, ndiye anayetakiwa kunena mawazo yake, kunena kutafuta ufumbuzi katika yeye, tofauti na watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye aliyetuita na ametupa staili ya kuishi katika haya maisha na staili ya kumwakilisha. Kwa hiyo katika hili nasema na kanisa, kanisa lina dawa ya corona. Kwa tunaanzia hapo. Kanisa lina ufumbuzi juu ya corona. Hata kama kuna mtumishi yoyote atapinga, akipinga kauli hii atakuwa anajipinga mwenyewe na atakuwa anampinga Mungu anayemtumikia na atakuwa anampinga huyo mfalme aliyemweka kuwa balozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema na kanisa. Inawezekana watu wakasema kwamba wewe si kiongozi wa kanisa, wewe si kiongozi wa kiroho. Kama unasema kanisa linalo jibu juu ya corona, thibitisha. Mimi niko tayari kuthibitisha. Niko tayari kuthibitisha. Niko tayari. Iwe usiku iwe mchana, niko tayari kuthibitisha kwamba kanisa linalo jibu kwa swala la corona, na sio jibu linalotokana na dunia, ni jibu linalotoka katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome Marko 16. Marko 16 kuanzia mstari wa 17 na 18. Unayeandika andika mpaka 20.
Marko 16
Mama soma.
17 mpaka 20. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Kristo mwenyewe wakati wa uhai wake hapa duniani. Anazungumza na wanafunzi wake. Anazungumza na wanafunzi wake. Hakuwa akizungumza na mitume hapo, alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao. Wewe unaamini?
Waaminio. Amen.
Ishara gani zitafuatana na waaminio?
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu watatoa pepo. Watu wa Mungu, ukimwambia nina mapepo, atakwambia njoo nikuombee, kwa sababu ni haki yake katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali sasa hivi Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania watu wanatoa nini?
Pepo. Wanatoa pepo kwa sababu wameambiwa kwa jina la Yesu mtatoa pepo. Yesu anasema kwa jina langu mtatoa pepo, na ndio maana unatoa mapepo. Ehe.
Watasema kwa lugha mpya.
Kwa jina la Yesu tumepewa nafasi au kibali cha kusema kwa lugha mpya, na ndio maana tunaponena kwa lugha watu wengine hawatuelewi, wanasema anasema raba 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 raba, sio raba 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 raba, no, ni lugha kutoka mbinguni ambayo kama sio Roho wa Kristo kuingia ndani yako hauwezi kupata. Kwa hiyo hicho ni kipawa, ni zawadi tumepewa wale tunaomwamini Yesu Kristo. Ni kazi ya kanisa. Hata kama wako wanaopinga leo, wako wanaopinga leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanapinga kwamba kunena kwa lugha ni uongo, ni uongo. Nani kakwambia kunena kwa lugha ni uongo? Kunena kwa lugha ni wajibu wa kila aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Ni lugha ya kimbingu. Bwana Yesu apewe sifa.
Shika nyoka.
Anasema kwa jina langu atashika nyoka. Paulo aliposhika nyoka, wale jamaa wakasema huyu haikosi huko alikoka ametenda dhambi, japokuwa akufa majini, lakini haki haimwachi kuishi. Ndio maana nyoka sasa anataka kummaliza. Paulo alichofanya akampukusia motoni, kwa sababu alikuwa amewasha moto kwa sababu ya baridi, akampukusia motoni. Wakaangalia kama Paulo atazulika, hakuzulika. Wakasema ataanguka, hakuanguka. Kilichofuata wakaanza kusema huyu ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Hawajawahi kuona mtu anashika nyoka alafu anabaki salama. Lakini kushika nyoka ni haki yetu, kwamba nyoka hawana madhara kwako. Sasa kama uamini ni shauri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uamini ni shauri yako. Biblia inaposema viumbe vyote vinatazamiwa kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kwa maana navyo vitawekwa huru baada ya kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sasa kama umefunuliwa kwa mwana wa Mungu, lazima hata nyoka awekwe huru kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Hata wakinywa kitu cha kufisha,
Hata wakinywa kitu cha kufisha Hakitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa.
Hizo ni ishara zinazofuatana wanaomwamini nani? Kristo.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, Nao watapata afya.
nao watapata afya. Afya.
Ni wajibu sasa wa kanisa kusimama leo likasema iko dawa ya corona, uko ufumbuzi wa corona. Utaniambia mbona unasema hivyo wakati watu wengine wasemi hivyo, watumishi wengine wasemi hivyo, viongozi wa kiroho wengine wasemi hivyo? Mimi siwezi kujua kwa nini wasemi hivyo. Inawezekana hilo andiko hawajawahi kukutana nalo, lakini mimi nimekutana nalo nami naishi kwalo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana na ujasiri wa kumwambia mtu njoo nitakuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa nini tuone rahisi? Nauliza sasa kanisa, mtumishi wetu wa Mungu, nakupa challenge. Kwa nini tuone rahisi kutoa mapepo? Kwa sababu ni ishara ambayo inafuatana na wote wanaoamini Kristo. Alafu tuone si sawa kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Unawezaje kuwa mwepesi wa kutoa pepo lakini ukaogopa kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya? Na ni agizo la Kristo. Ni agizo la nani? La Kristo. Hata wakati anawatuma mitume wake aliwaambia, nendeni katika kila nyumba mtakayoingia, nyumba hiyo isalimuni. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema toeni pepo, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa bure, tunatoa